Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nimearifiwa kuwa kutokana na majukumu ya EWURA kugusa Watanzania wengi na ili kuondoa pengo la uelewa wa huduma zake, ndio maana EWURA imekubali ombi lenu nyinyi washiriki kama Taasisi ya Maendeleo kwa Viziwi Tanzania kufundishwa kuhusu shughuli za EWURA. Na hili na mimi nakupongezeni sana kuona kama nyinyi ni sehemu muhimu ya wadau ya kuelewa shughuli za EWURA. Na nimshukuru sana katibu mkuu wenu kwa uratibu wa jambo hili na kuwafikia EWURA ili muweze kupata elimu stahiki. Ni matumaini yangu kwamba uhitaji huu wa maarifa haya mnayoyapata kutoka EWURA hautaishia kwa taasisi moja tu ya EWURA. Mtapanua na taasisi zingine zenye huduma sawa na EWURA ili muweze kujiongezea maarifa zaidi na muweze kuwa sehemu ya wadau muhimu wa uelewa, lakini pili, namna ya kukabiliana na upatikanaji wa huduma zenyewe. Moja ya majukumu ya EWURA ni pamoja na kujenga uelewa wa watumia huduma kama ambavyo tunafanya sasa, ili wafahamu haki na wajibu wao. Nafahamu kuwa nyinyi ni sehemu muhimu ya watumia huduma za EWURA. Inawezekana kuna mafundi umeme miongoni mwenu na ambao inabidi wawe na leseni za EWURA. Inawezekana kuna wamiliki wa vituo vya mafuta ambao inabidi wawe na leseni za EWURA, au tunaweza kuwa na wamiliki wa kampuni za kuzalisha na kusambaza umeme huko tulikotoka, ambazo pia inabidi ziwe na leseni za umeme. Lakini la uhakika zaidi, sote tunatumia maji na umeme, huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA. Hamna ambaye atakwepa matumizi ya maji wala umeme. Kwa mliko hapa ni mahala sahihi kabisa.
Lengo la mafunzo haya, Chama cha Maendeleo ya Viziwi Tanzania taasisi, katibu mtendaji wake alikuja ofisini kwetu akaomba kwamba wadau wa taasisi hiyo viziwi wamekuwa hawana uelewa na shughuli zinazoendeshwa na EWURA, na akaomba kwamba tugharamikie kila kitu ili tutoe elimu kwao ili waelewe. Na sisi tukamshauri mifumo ambayo inatakiwa kufanyika, na akawasilisha maombi kwetu, na tukaamua tuwafanyie haya mafunzo. Na mule katika wanachama ambao wako 60, kuna wanachama 30 wana leseni za EWURA. Wanaweza kawa wana leseni au hawana, lakini makandarasi wa umeme. Kwa hiyo tukakuta ni jambo jema kuwaelimisha, na mara nyingi sisi ambao Mungu ametuumba tukiwa na viungo vyote, huwa tunakuwa tuna tabia ya kusahau wenzetu ambao wanaweza kuwa hawana baadhi ya viungo. Kimsingi hawa ni watu ambao hawaongei vizuri na hawasikii vizuri, lakini kama mlivyoona tukawatayarisha, wakaja mpaka na wakalimani. Tumefanya semina ufunguzi ulio mzuri. Mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambao ni mkuu wa wilaya ya Kondoa, Mheshimiwa Hamisi amefungua kama mmevyoona, na tumefanya wasilisho kama mlivyoona jinsi EWURA anavyofanya kazi zake, na sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kuendelea kujadiliana maswali na majibu. Kwa hiyo tunaona imekuwa ni mafunzo ambayo ni mazuri, na kwamba tunatoa hamasa kwa taasisi zingine kwamba tusiwaache watu hao wenzetu ambao nyi wenyewe mmeona ulikuwa ni mkutano wa kufurahisha sana, sababu hata aina ya kupiga makofi tu ni tofauti na sisi tunaona tu wananyosha mikono juu, ni mifumo yao ambao wao wanajua, lakini ilikuwa inakufurahisha, ni nani ambaye ni nzuri.
Kwanza nipende kuwashukuru wote kupitia mafunzo haya, kwa sababu tunapata changamoto kubwa kwa viziwi, hawafahamu umuhimu wa nishati na maji. Vile vile wapo baadhi ya viziwi ambao ni mafundi umeme majumbani, wapo hapa. Lakini pia hatufahamu njia za kupata leseni, kwa sababu tunafahamu lazima wawe na leseni kwa ajili ya kutengeneza umeme majumbani, na ndio maana tukaamua kuomba mafunzo haya kupitia mkurugenzi mkuu pamoja na afisa ustawi. Wamekubali ombi langu la kuja kushiriki hapa, tunashukuru sana. Pili, wapo viziwi ambao hawafahamu umuhimu wa huduma za maji. Mfano, Uharibifu wa mabomba ya maji, wizi na mambo mengineyo viziwi hawafahamu, na ndio maana pia tukaomba mafunzo haya ili tuweze kupatiwa kama viziwi. Pia wako viziwi ambao ni mafundi wa kujenga nyumba na pia kutengeneza umeme. Kwa hiyo wote wako hapa kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo sasa mafunzo haya yameweza kuwashirikisha viziwi kutoka mikoa 6 Tanzania, wakiwepo viziwi kutoka Manyara, Singida, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa pamoja na Pwani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.